Maeneo ya Arabal, Mochongoi na Lamaiwet katika eneo bunge la Baringo Kusini na kuiba zaidi ya mifugo 200 huku wakazi wakilazimikia kutorokea vijiji jirani.
Hali si hali katika eneo bunge ya Baringo Kusini ambapo wezi wenye silaha hatari walishambulia na kuiba mifugo zaidi ya 200 katika kijiji cha Lamaiwet, kata ndogo ya Mochongoi, huku baadhi ya wakaazi wakilazimika kukimbia huku baadhi yao wakiamua kupambana na wezi hao kwa pinde na mishale. Hata hivyo, kitengo cha utumishi wa jumla GSU na polisi wakishirikiana ili kupambana na majambazi hao ambao walikuwa wakipanga uvamizi mwingine, huku wakijificha kwenye vichaka kabla ya kutekeleza njama hiyo. Haya yanajiri wiki moja baada ya uvamizi ambao ulisababisha kifo cha mzee mmoja katika eneo la Makutani na kuwacha mama na mtoto wake katika hali mbaya. Wawili hawa wanazidi kupokea matibabu.
Tumekasirishwa sana, tumehuzunika sana na hii uvamizi ambayo inaendelea kule Baringo South. Operation ilisimamishwa, operation ambayo ilikuwa imeendelea kutoka last year. Sisi tulidhani kwamba ile operation itamaliza hii changamoto ya wanyama kuibiwa, watu kuuawa na ile shida yote ambayo tumekuwa nayo Baringo South.
Kamishna wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya alisimamisha operesheni hiyo kwa muda wa siku 30 ili kuwapa viongozi wa eneo hilo muda wa kuhakikisha kuwa kila aliye na silaha amejisalimisha kwao. Hatua ambayo Kamuren, mbunge wa Baringo Kusini, anaipinga vikali na kutaka operesheni hiyo kurejea, akisema kuwa wakaazi wa Baringo Kusini wanaendelea kuteseka.
Operation irudi haraka sana kuanzia kesho ikiwezekana. Operation irudi, mkuje muondoe wakora wote ambao wamejaa sehemu hii ya Arabal na sehemu hii ya Mochongoi chini hapa Tandar, itolewe wote warudi kwao.
Na unrest moments. Kumekuwa na disturbance, our bandits wamevamia area hii mara mingi sana. Walianza jana asubuhi majira ya saa 6 hivi wakaanza kushambulia area ya Lamaiwe.
Wenyeji ambao sasa wamekimbia kwa hofu ya mashambulizi zaidi wameiomba serikali kukabiliana na ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Sylvia.